Hapo na mimi nasema tu, going forward, all of us, me included, we must always try to find a way of moderating ourselves and making sure that we stick to the business of the day and we do what the occasion calls for. Otherwise, mimi nashukuru hawa wabunge na washukuru hawa viongozi wote, na kama tumekosea, askofu, mtusamee. Sisi ni watu ambao tungetaka kuwa kielelezo ama kuwa mfano mzuri ya vile mtu angekuwa kiongozi na pia abaki kuwa mcha Mungu na abaki kuwa mtu kama watu wale wengine. We respect the church. We do not intend to use the church for our own objectives. We have a lot of opportunities to do the other things that we like doing elsewhere. Jambo la pili, niseme vile tunashukuru Mungu, tukiendelea kushukuru Mungu, tumeanza mwaka mpya. Huu mwaka ni mwaka muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Wakati wa likizo umeisha. Tumekuwa likizo kidogo ya siku kidogo kama wiki moja na nusu ama wiki mbili, na sasa tumerudi kazini. Mimi naona kuna watu wengi walikuwa wanaongea maneno, wakiongea na kusema mambo mengi. Nataka niwaambie tusiingie katika mtego wa wale ambao hawana mwelekeo na wale ambao wanataka kupotosha wale wengine. Nchi hii yetu ya Kenya, tukiwa viongozi na tukiwa wananchi, lazima tujue yale mambo ambayo viongozi wameongea hapa ni mambo muhimu. Wameomba barabara, wameomba tuongezee maji, tuongezee stima, tuboreshe afya na tufanye mambo mengi ya kimaendeleo ambayo nataka niwahakikishie tutayafanya. Lakini vile vile nawasihi kama ndugu yenu na kama mmoja wenu na kama mwananchi mwenzenu wa taifa hili la Kenya, vile tunasonga mbele kujenga mabarabara, kuweka stima, kuweka maji, tujue taifa letu la Kenya ili liwe thabiti na ili tuwe hakika tutaacha hii nchi katika mikono mizuri ya watoto wetu, lazima tujue baada ya kujenga barabara na kuweka maji na kuweka shule na kuweka hospitali, lazima tujenge pia utaifa wetu, tujenge upendo kama wananchi wa Kenya, tupendane sisi wenyewe, tupende nchi yetu, tuwe watu wazuri. And I want to make it clear that it is very important for us to build roads, to provide electricity, to provide water, to build hospitals and health centers. That is our priority. But equally, we have another priority. And that priority is to make sure we protect this country from division, from falling apart, from hatred, from all the negative things that could jeopardize our national interest. Hata ukijenga shule, lakini watoto ambao tuko nao hawataki kusoma, hiyo nchi haina matumaini. Hata ukijenga barabara na watu sisi wenyewe tuko na chuki, tumejawa na kiburi, tumekuwa na mgawanyiko, hiyo nchi haina matumaini. I want us to build our national values the same way we want to build the physical infrastructure and social amenities of our country. Jambo la tatu, unajua mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa.
Na mimi tangu siku ile nimepewa hiyo kazi, mimi sijapata hata siku moja kupumzika, sababu najua usalama wa taifa ndio haya mambo yote ambayo tungetaka yafanyike. Lazima taifa letu liwe salama, tusipiwe na maadui, nchi yetu isivamiwe na majangili na wale watu wa itikadi, wale wanaua watu wengi. So we had to work very hard for the last 2 years to protect our country from danger. And therefore, wakati nimepata hii kazi mpya, nikaomba siku kidogo tu na rais, nikamwambia kwa sababu ni Christmas, wacha nipumzike siku 2 ndio tuanze kazi Januari. Sasa hapo ndio story inaanza, sijui imetokea, sijui imekuwa nini. So I just want to assure you the country is very stable. We are now coherent, the government is coherent. Hapo nyuma tumepoteza miaka 2 na stories za bure. Tumepoteza 2 years quarreling amongst ourselves. It is easier to understand a quarrel between the government of the day and the opposition. That one you can understand because these are two different political formations. But when you have quarrels in the same government, that government will not deliver. Kweli si kweli? Kweli si kweli? The Bible says a house and a kingdom divided cannot stand. Kwa hivyo sasa hivi tuko ile mizozo ambayo imekuwa imeisha. Hatutaki kuingia katika mambo ya mashindano, ya ukubwa, ya kiburi. Kazi iliyo mbele yetu ni ile kazi ambao viongozi wenu wamesema hapa. Tuko na barabara zetu zimekwama. The questions I want the people of Kenya to be asking us who are in leadership is how far we've done, how far we've gone on our roads projects, how far we've gone on our water project, electricity, and all the other things. Askofu, vile umehubiri, umetuambia kanisa ni chumvi ya ulimwengu, na umetuambia kanisa linasimamia amani na utulivu na uwiano na umoja katika jamii. Na ni kweli. Naomba muendelee kutusaidia kama kanisa, nchi yetu iwe nchi ya ukweli. Inawezekanaje mimi nikiwa kiongozi kusimama mbele ya watu na kusema katika miaka 2 ambayo imepita hakuna kitu chochote ambazo kimefanyika?